Vile vitu ambavyo walivyoiba vimewanasa.
We mama yangu jamani, vimewanasia.
Kibuyu ana meza, ana TV yake kichwani, Kitale ana meza yake kichwani, vimewaganda havitaki kushuka. Hivi ninavyokuambia wapo nyumbani kwangu.
Mama yangu jamani, mbona kila siku wanaiba sehemu ambazo salama? Wameingia jamani kwa kufuata nini?
Mama
Eh? Mimi nimechanganyika. Wako wapi kwanza? Wako wapi watu wenyewe hao? Wako wapi?
wako nyumbani kwangu.
Wako nyumbani kwako?
Yaani dada, nini zaidi kinachokusumbua?
Kichwa tu kinanisumbua.
Kichwa. Du. Mungu atakusaidia utapona eh?
Sasa
Nakuja.
Mama wanao hao.
Haya jamani, yani mambo haya jamani, mimi niliwaambia mbona mpendi kunielewa?
Sasa ukitaka kulaumu ndo tutakuwa tumalize tatizo. Lengo la kukuita tujue tunamalizaje tatizo. Sasa unalaumu nini?
Jamani.
Acha bwana, acha. Acha.
Sasa mimi ndo nisivyovitaka. Jamani.
Usishike sasa, sasa ndo kichokuleta huku.
Yaani kazi hiyo ndo unaiona ukigusa tu. Yaani kama umemchoma mtu na sindano.
Jamani. Sasa mambo sisi tunayafanyaje jamani? Yaani mimi ujana mwenzenu nyewe mmefanya kunivuruga.
Odo.
Eh?
Wewe sikia bwana, au sio?
Eh.
Kama kuwa yashakuwa, kama kunasa tushanasa, mshikaji katutegea tego, tumeingia humu kwake, tumeiba mara ya kwanza freshi, mara ya pili tunaenda tunabeba, ndo hivi tumenasia meza ishuki, TV unaiona hapo haishuki, au sio bwana? Sio kesi, cha msingi mfuate yule mshikaji tulomuibia, kaongee naye tujue haya mambo anaishije.
Sasa mimi napajuaje sasa kwa mshikaji huyo?
Dogo usa namjua dogo mwanangu, amjui nani Makusanya yule?
Si yule Saidi Makusanya?
Mtoto wa Kipemba yule nani?
Ndio. Mimi namjua Saidi Makusanya.
Sasa kama haya twende. Yaani ndani ya dakika 5 tu tushafika mahali hapa.
Beka boy.
Oya.
Fanya hivyo kichangu.
Au vipi?
Fanya hivyo mwanangu.
Au vipi mwanangu?
Beka. Fanya hivyo mwanangu, wewe ukifika mkazie mshikaji, mwambie bwana wezi wako hapo wameiba, kama vipi tuongee tujue tunafanyaje, au sio mwanangu Beka boy?
Au vipi mwanangu? Hamna noma. Mimi acha nimpeleke mama mdogo huyu hapa nikaenda anamaliza kila kitu au vipi?
Intaba intaba. Barida mwanangu, ndambi ndambi tawise, au sio babu?
Safi.
Awe atwende.
Kama safi safi.
Kuwa na amani mwanangu.
Kwani kuna mtu anasumbua? Sumbui mtu hapo.
Tatu.
Achana na mimi mwanangu, achana na mimi kabisa mwanangu, usinivuruge kibuyu ujue. Sawa.
Sasa mwanangu, si ndo tamaa zetu lakini kichangu.
Nimekwambiaje? Mimi nimekwambia jana mwanangu, tushapiga hii, tukaushe. Oh, twende tukamalizie TV, twende tukamalizie TV na meza. Unaona sasa?
Hii si unajua habari za tamaa tena mwanangu.
Tamaa mtoto wa kiume mwanangu, unaita tamaa kwa mwanamume mwenzio mwanangu, eh? Kuna jela mwanangu ujue, afu mtoto wa kiume ujue, unaona?
Ah, kona nimba usi. Ah. Haya kama vipi jitoe basi mwanangu.
Kwa unaleta majungu. Unaleta majungu au sio? Achana na mimi mwanangu. Usiniongeleshe kabisa, achana na mimi, nitakuzingua sasa hivi.
Nah, so majungu.
Usiniongeleshe.
Acha mimi nipotezee.
Achana na mimi, sitakuongea nawe.
Ah, poa dakika uishi.
Ndio hapa.
Ndio mwenyewe hapo.
Haya go. Au hawapo. Maana sisi tukajigongesha hapo kumbe hawapo wenyewe hapo.
Wapo.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
The size dada.
Salama.
Sijui nani huyo kaka huyo nani bwana Makusanya huyo tumemkuta.
Makusanya. Mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Kuna wageni.
Habari ya saizi?
Safi, tuko wema kaka.
Salama kabisa.
Ah, safi tu.
Kaka Jalelo.
Nzuri.
Sisi kaka bwana tumekuja tuna matatizo, tunaomba utusaidie matatizo tuliokuwa nao hayo. Mimi bwana na ndugu zangu, wanangu, ndugu zangu wamepata matatizo sijui ndani hapa wamekuja kuchukua nani hiyo TV hiyo na meza. Yaani wao sio nia yao kuiba. Wao wamefanya kuja kuchukua kwenda kuhifadhi. Sasa naona mambo haya yamefanya kuang'ang'ania vichwani hapo ndo sielewi. Yaani meza hiyo haishuki, TV hiyo haishuki. Tunaomba msaada wako chonde chonde utusaidie. Maanake tumeambiwa hapa ndo alipochukua vitu hivyo.
Kwanza dadangu, mimi sijakuelewa vizuri kwanza. Naomba unifahamishe vizuri.
Eh?
Mtu fahamishe vizuri.
Oh, si. Yaani mimi naongelea hivi na ndugu zangu mimi walikuja hapa wamesema sijui wewe umeibiwa ndani hapa, wamechukua TV hiyo, lakini mimi wale hawana tabia hizo. Yaani labda wamechukua hapa wamepaona hapafai wameenda kuhifadhi. Yaani tunaomba kaka utusaidie, wanapata tabu. Yaani kila siku yani mambo hayo unayaona, meza hiyo haishuki, TV hiyo haishuki, naona kama umepata mateso.
Mimi? Aka, mimi sijaibiwa.
Eh?
Eti mke wangu, tumeibiwa sisi?
Ah, sisi hatujaibiwa.
Jamani, sisi tunaomba msaada wako, tunakuomba msaada huo. Sisi wenza binadamu yoyote uwaga anakosea na anasamehewa. Tunaomba utusaidie kaka, watu wale wapone.
Nyanyuka kwanza dada.
Sasa sisi tunaona tunataabika, yani sisi ni binadamu wote na kukosea, binadamu yoyote anakosea na pia anafanya kusamehewa.
Hivi mfano kama wewe hujaibiwa chochote, alafu anakuja mtu kuja kukuambia taarifa kama hizi, hivi utamfikiriaje wewe?
Yaani mimi nitamwona punguani wa akili, hana maana yoyote.
Basi inavyoonekana na nyinyi ni mapunguani.
Mbona
Inavyoonekana nyinyi itakuwa mmekosea nyumba.
hatujaibiwa chochote? Na mimi kwanza sio Makusanya.
Sana. Ah, bwana haya. Kinachokukatalisha wewe ni nini? Wewe unanifanya mimi sina akili vizuri. Eh? Wewe nini wewe? Toka bwana, unanizingua, unanichanganya, unanitembeza huko kote.
Ngoja sasa.
Naonekana kama ndawazimu. Kumbe maeneo haya yenyewe uongo, mwili wa bure. Mwangalie na kiduku chake kile.
Dada.
Nenda huko usiongelee mimi. Nisikize mimi. Ah, wewe nitakuzibua wewe.
Basi twende basi, sio hapo twende. Mimi nakwambia nyuma.
Angalia na nyama zake za tumbo kama anapiga mieleka.
Shoga yangu, mambo. Safi. Safi shoga yangu, mbona haihai jamani?
Yaani nakwambia nimefanya kuchanganyikiwa. Si unawajua wanangu wale? Wameingia kwenye nyumba sio ya nani, ndugu yangu wamefanya kuiba. Hapa nilipo nimechanganyikiwa, vitu vya vimaana ya kichwani, yani hata sielewi mwenzio.
We.
Yaani unapomwona kibuyu huyu ana TV kichwani.
Jamani pole shoga yangu. Kwa hiyo ameingia nyumba ya nani tena?
Nyumba ya bwana nani yule?
Huyu jamaa wa Kipemba huyu yuko nyuma hapa. Wanamuita Saidi Makusanya.
Bwana Makusanya huyo, niambie ndugu yangu.
Makusanya.
Yaani unapomwona kibuyu huyu ana TV kichwani. Kitale huyu ana meza kichwani. Yaani ndugu yangu nimefanya kupagawa mimi, sielewi kitu chochote. Eh?
Sasa shoga yangu iko hivi. Kama unanijua shoga yako katika mihangaiko yangu, biashara zangu mpaka nitumie waganga kienyeji. Sasa huyo Makusanya nimekutana naye kwa mganga.
We.
Kwa mganga Zimu yuko.
Ah. Kwa hiyo huyo Zimu ni wapi kwanza anapokaa hapo?
Shoga yangu kuelezea wewe mtihani. Kuelekeza mtihani.
Anapofanya shughuli zake kwanza.
Na kujua shoga yangu, timbuli lako nalijua.
Nielekeze ndugu yangu, mimi nipate kwenda tu, wale wapate kutulia, wapate unafuu huo. Napata tabu mimi mwenzio.
Unanyosha na hiyo njia shoga yangu mpaka mwisho. Ukifika kaulize kwa mganga Zimu ni wapi watakupeleka.
Wewe haina shida. Nashukuru ndugu yangu, manake yani si, unaponiona hapa maji siyajui, nguo hii sijui kuibadilisha. Ngoja niende.
Shoga yangu taratibu.
Haya, haina shida. Wewe mimi nakuaminia.
Usije ukaniwashia moto.
Usipige magoti, usipige magoti kwanza. Rudi huko. Usipige magoti bwana.
Mwenzako nimefanya kuchanganyikiwa, mwenzio nimefanya kuhemwa. Yaani mimi na ndugu zangu. Wow. Nakwambia TV na meza, yani sijui wameenda kuibia wapi jamani vitu hivyo. TV na meza vimefanya kung'ang'aniana vichwani hapo, yani havishuki wala yani havifanyi kitu chochote. Yani tumejaribu kuwatoa bado. Nikasikia kwamba wewe ndio umefanya tego lile mganga, naomba unisaidie mimi, wale sina msaada mwingine zaidi ya wale mwenzio.
Mimi kusema kweli Katika mila zetu hizi tulizofanya hizi, sisi inakuwaga ngumu kweli kweli, yani kuweza kufungua tego. Yaani siwezi tu kwa kifupi.
Ah, jamani mganga, mwenzio mimi ndo tegemezi langu wale, sina tegemezi lolote zaidi ya wale mwenzio eh? Tego ile umelifanya wewe, nataka wewe mimi na wewe tusaidiane ili mradi wale wapate usalama huo. Mimi mwenzako nalinga mjini, mimi nachaluka kwa ajili ya wale watu mimi wawili. Mganga, mimi chochote kile mimi unachokitaka mimi, hata ukiniambia vyovyote vile mimi nitafanya ili mradi wale wapate kuwa wazima.
Ndio maana nikasemaje, kweli mimi ningeweza kukusaidia, lakini jambo hili limeingia ndani ya mfuko wa mkoba wa msimu. Sijui umeelewa? Yaani kuweza kukusaidia jambo lako inakuwa ngumu. Ningeweza sana mimi kukusaidia, lakini alofanya hao wenyewe.
Sasa wewe unanisaidiaje mimi jamani? Swala hili naona limefanya kuwa zito.
Sasa umesikia nikwambie kitu? Fanya kitu kimoja kidogo tu sana.
Nakusikiliza.
Nataka nikusaidie tu niangalie, je, nitaweza mimi mwenyewe au siwezi? Nenda kamtafute yule mtu ambaye aloibiwa. Umeelewa? Ukamchukue uje naye hapa mguu kwa mguu, tujue tutafanya nini akiwapo na yeye mwenyewe.
Sasa nituwe mimi najuaje kati ya wamefanya kuiba huko nitawapili mimi nawajuaje watu wao waliochukua vitu pake?
Lakini wewe ulisema wewe ndugu zako.
Mimi ni wanangu wale.
Basi wewe waulize tu wale bwana, nyinyi mmechukua wapi vitu? Watasema tu.